Papa Sage, nawaza unatuona kisi tuko hapa. Huyu ni rafiki yangu kipendwa, yaani mie naye ni usingizi tu inakuwa inatusepare. Anaitwa King Pato na ule pale ni mchumba wake anaitwa Jessica. Sasa iko mpreparation ya kusema ke wanaweza kia kuoana kesho. Wakati yenye rafiki yangu alikia kuniambia juu ya hiyo habari, nikaona kama mwa hii kijiji yote hakuna mwingine mtu wa akili sawa mwenyewe naweza enda kuwapeleka eko juu awapatie mashauri. Nikaona kama ni wewe tu, na ndio maana nawaleta juu ke wapatie mashauri juu ya namna yenye wanaweza ishi mndoa, wakioana kesho wajue kisi wanaweza kuishi kama meme mwali ya mzuri yenye itakuwa na matatizo. King Pato ndo Papa Sage mwenye nilikuwa nakwambia.
Naam.
King Patro.
Naam.
Unjo.
Huyu ndo mchumba wangu kipenzi.
Ah, ndio mchumba wako. Sawa kabisa.
Ndo vile mzee, kama gisi rafiki yangu ashakwambia, huyu ndo mchumba wangu na mimi nampenda sana kabisa, tena sana, yaani siwezi ishi bila yeye.
Mm.
Na rafiki yangu wakati aliniambia kama tuko na papa iko sage humu, tukaona ni lazima tufike hapa utupatie maneno ya kisaji. Tunajua watoto ye masiku sasa vile tuna si bajene ba masiku. Kwa hiyo tukakuya ni lazima unipatie ile mashauri mbili mbili hapo,
Mm.
sivyo vile?
Mm.
Nzuri.
Ah! Ah, sawa nata nishabayua ndugu yako kama vile sisi sema rafiki yako, na ni jambo la heshima sana kujua kama muhimu ngeni yetu yote kama mimi ndio Papa Sage benye watu wote wanaheshimiaka. So naye wale wote kuingia pale nani afavera nani? Favere yangu mimi. Shauri ndawapatia ni kusema hivi. Unajua ukienda kwa maombi saa deliverance unapitaka moya moya. Gisi mama iko pale ifo kwanza yeye abakie concernant vous êtes là concernant il faut tunaongea naye kadogo kama même chose kamrudani binye bina stahili kuongea mimi naye. Wewe kwanza nata utaenda naye tunabakia na mama. Ndio vile tu.
Ndio Papa Sage, mimi nasikia kisu naongea, lakini Wafaransa walisemaga le linge sale se lave en famille. Ina maana sisi tulikuya hapa utushaurie. Sa shauri na deliverance wapi na wapi mzee?
Ile treme ndio mmeelewa. Ni kusema hivi. Tutamshauria kwanza yeye, kisha wewe unaenda na mwenzako. Mkikatala basi kuna tena ingine mashauri juu mimi namuiwa sana kuliko wewe. Uchafu yake yote ya ubaya mimi naiua.
Ndio Papa Sage, mimi nasikia kisu nasema, lakini ni kwa sababu tu rafiki yangu wa karibu hawezi nibeba mmoto, na kia pili wanakuita Sage, na Sage ni mtu wa busara kama rafiki yangu.
Mm. Mm.
Ndio.
Unasikia gisi Sage wetu natuambia kwa gisi wewe unamwaminia twende.
Wewe usinikwambia ndo maneno yake ya kutumika. Watu wote wenye anapatia mashauri anaifanyaka umoya umoya. Sie twende tu atamshauria mzuri.
Baby, unasikia gisi wanatuambia, kumbe tubakia sana Sage. Haya baby.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Hapana, ule ni baraka. Unakustahili.
Papa Sage.
Eh?
Eh?
Ule mtoto ni baraka sana.
Ni mbaraga?
Ukikatala nakwambia namwambia kama ndio baraka.
Eh? So utanilazimisha nikupende na sikupendi.
Nakatala.
Eh, mimi sikupendi.
Sawa, tutaona kama atakupenda tena. Na tutaona tena kama utaolewa naye. Toka hapa.
Eh?
Toka kwangu.
Ayo.
Oh, guy bwana.
Hmm? Oh, ya. Oh la la.
Bwana nakuchora, unajisikia vizuri.
Ah. Ah.
Hapa vipi?
Ah, yo.
Hapa vipi?
We mtoto, we mtoto, we.
Mungu mzuri bwana.
Watu watakufa mwaka, eh? Kuna nani kwanza?
Papa Sage, uko nini hapa? We, toka kwanza pale.
Wewe mwita nani?
Papa Sage, toka pale. Mama, uliniambia ka?
Subiri kwanza nivale kwa miwani. Sikuoni vizuri.
Hiyo ni yako. Ni yako.
Haya kuhusu, haya kuhusu. Ewa, mbwa sio kwa hata na haya.
Unasema uni bwanako. Papa Sage, ni bwanako.
Na ashako mala mzima.
Nilikwambia ka, uni bwanako namkuta hapo. Toka.
Oh, simpenzi, simfa nini? Kwa hivyo unakuja kufanya.
Sasa wewe ulikifuata nini kwanza mtu niulize?
Nikwambie kwa zunguruka kwanza sha na mimi nizunguruke.
Shuka kuonesha. Unaanzisha?
Mwembamba kama mti mkaratusi.
Ah, unajiona? Wewe mnene au sio? Untishi kitu. Unasikia wewe ni mume wangu.
Mume wako ashakutolea malipo.
Eh.
Oh, kwa duru. Don't touch me.
Hivi nataka uliza kwanza.
Ndio.
Mnagombana, mnazungushana, Papa Sage, Papa Sage. Mnampendeaka Papa Sage mie nini?
Nampenda pesa. Anajua kuonga na ndio maana ananawiri.
Pesa. Nifuata pesa. Mimi sifati pesa. Nampenda mume wangu, anajua mahaba. Ananipa vitu vinono.
Mahaba.
Na kutupa mumai nampeleka mulo.
Twende mnyumba. Papa.
Ah, Nathanaeli.
Hapana Nathanael, jina langu ni Nathan.
Ah, Nata.
Aya, ndio.
Karibu, karibu.
Sawa sawa.
Karibu. Ah. Nani?
Pato.
Ah, Patro.
Hapana patron. Pato, King Pato.
Ah, King Pato. Sawa kabisa. Viti mtaikala.
Hata tunani hatuikali, tulikuwa nakuya tu juu ya ile kisu tuambiaga kama yafana ya rudie, unaongea kwa nafie kisha na anakia rudia, ndio tulikuwa nakuya hasa kujua hasa majibu itakuwa namna gani, kama mashauri yenye utatoa itakuwaje.
Ah, concernant cet langage-là. Ah, voilà, vous êtes capable, vous, pour expliquer. Ah, habari ndio hii baba. Ah, habari nasema hivi sasa. Ah, ule mwanamke akustahili.
What? Papa Sage. Kwa nini? Papa Sage, mimi nakwambia ule ndio mwanamke wangu wa maisha. Niambie kwa nini?
Ni mchafu sana.
Mchafu?
Oui.
Ah. Si unajua tena mimi ndio papa mwenyewe. Papa wa Sage, Papa Sage.
Ndio najua.
Nilifanya Fanya kadri ya uwezo yangu, ikaonekana kama yule mwanamke ni malaya.
Yaani mpenzi wangu mimi ni malaya?
Mpenzi wako na mpenzi wewe, malaya ule.
Rafiki yangu. Na unajua kama kabisa mimi huyu dada lazima nitamuoa. Ushinda kuniambia ukweli? Okay, hana shida. Tuondoke.
Usimuoe tena. Asimuoe tena.
Karibu tena. Leo nimeamua nipite. Vraiment utanisamehe sana.
Ndakusamea nini tena?
Najua mimi nilikuwa nishakukabidhi moyo wangu. Na wewe vile vile. Lakini nimeamua tuachane mimi na wewe.
Eh? Unasema nini?
Nimesema nimeamua tuachane mimi na wewe.
Kosa gani nilifanya kwa?
Nimesema hivi, jina King Pato, vuta kwenye roho yako.
Sasa sio uniambia sasa kosa yangu nilifanya nini juu uamue maamuzi?
Hauijui?
Mimi sijui kosa yangu.
Papa sasa ameniambia wewe ni malaya.
Mie na Bumbaraga.
Nimesema hivi, kuanzia saa hii mimi na wewe basi sikutaki tena.
Ule ni mchonganisho, alikuwa kuchonganisha, usifuatane na maneno yake.
Mimi nimeshakwambia sikutaki tena.
Achana na sasa kama unitaki nani sasa atanioa tena? Lakini kwani vile msanii na msimu yake msanii.
Samahani. Rudi kwanza. Mimi nikwambia hivi. Mumeniambia eti ule mzee ndio sage wa kijiji wa mgini yenu. Mimi nimesema leo sitaki. Samahani. Nasema samahani. Ne me touche pas.
Acha.
Ne me touche pas. Nimesema hivi, mimi na wewe basi.
Baby. Baby, acha.
Yeah.
Maraba baba. Baba acha kucheka kwanza.
Yeah.
Baba beba kwanza hizi baba beba hii kadi kwanza.
Kwa
Atubadilishe hapana.
kwa ndio unaweza ogopa?
Wewe ulichanga mbaya nani ndio alianza changa?
Kwa hizi kati nitakuchapa na hii ngoja ngoja.
Nakwambia baba beba kwanza hizi karti hapana. Ndarudisha kwangu mfuko.
Unaweza ogopa? Kipira hiki. Hapa ndakuonesha jua nini mbuzi ikatala.
Mtamani kashurika paka mbele mbele 15 kifuwe.
Ndakubwira.
Ehe.
Iguma hivi. Nini? Hii? Tunafikia mbona tu kule na sino tukiwa bila jitelo kutosalimia hata na watu nini?
Maki, nasikia kila yangu nachangia, sijui hata nibambia tayari.
Akili yako inachanganyikiwa juu kuko nini mpaka akili yako ichanganyikiwe?
Kaka, si unamjua King Pato?
Namjua.
Ule mwanataka sasa kama atanioa. Ule kama njoo papa Sage, ule papa Sage wako. King Pato anasema eko na rafiki yake atatuwewa, kwa hiyo papa Sage ndio tushaurie gisi tutaoana. Sasa tunafika mule. Papa Sage ngu Pato kwanza aende, mimi nibaki hata nishauri.
Nakuburaka wakakaria nono nenyawe. Kiekano sasa. Manake wote eji mzee Sage.
Make upa pasa sasa mimi najua tu mwenye nafuata tu desordre tu mwenye mwingine tunajua hivi.
Njoo huyo.
Ndio maana tuma ndoa dadangu iharibike.
Huyo huyo kaka.
Ah. Sasa cha kufanza ni hiki kimoya. Wewe tulia hapo sawa? Nenda kuonana na rafiki yangu wa. Haiwezekana wewe ndoa yako iharibike yako tu kunyumba na ikala. Sawa? Wewe peke unanijua kisi mimi nakuwaka. Wewe peke unanijua. Mimi ndo mfunja ngoja nenda muoneshe.
Sasa kaka, uchunge kwa.
Niache bwana. Nini? Niache.